Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi ni Mke Mwema. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukijadili aina za waume. Tumeona kuna mume kapera, kuna mume anapenda kutembea, kuna mume mkavu, kuna mume aina nyingi nyingi. Ningependa uweze kuungana nasi. Tuko karibu kumaliza hii makala ya wanaume, aina za waume. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi. Na hii leo tunaenda kuzungumza aina za wanaume na tunaenda kuzungumza huyu mume mkavu ni yupi? Je, mpenzi mtazamaji, tunakuomba uweze kushikilia hapo, tutaweza kumchambua huyu mwanaume na tumrekebishe kwa njia ya upole. Na kwenye studio nina wageni kama kawaida, nina mama ambaye ni Mke Mwema, Mrs. Mary Githinji, karibu sana.
Asanti sana, karibu mtazamaji.
Akiwemo Pastor Wilson Githinji, karibu Pastor.
Nashukuru. Karibu mtazamaji.
Aya, karibu sana mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kufululiza moja kwa moja kwa mada ya leo. Tunataka tujue huyu mume mkavu ni mume mgani? Na mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza kuwa na mume ambaye ana tabia mbili, Anaweza kuwa ni mume mkavu na ni mume anapenda Panadol husband, yule mume anapenda kunyanyasa mke wake, samahani, mke wake. Aya, Mrs. Githinji, hebu tuweze kufululiza moja kwa moja kwa mada ya leo. Huyu mume mkavu ni mume aina gani?
Asanti sana na kukaribisha tena mtazamaji wangu ya kwamba tumekuwa tukiongea mambo mengi sana kuhusu waume wetu. Na kumbuka ya kwamba ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki, tumeongea kuhusu waume wetu ambao tunawapenda sana. Na hatusemi kuwahusu tukisema uondoke kwa mume wako, hatusemi ya kwamba mume ako wa tabia hizi tukwambie utoke kwa mume wako, lakini tunataka umjue, umwelewe, uishi naye mpaka Yesu atakaporudi.
Amen.
Kwa hivyo mtazamaji, leo tunaongea kuhusu mume ambaye anaitwa dry husband, mume ambao ni mkavu. Mume mkavu ni wa aina gani? Mume mkavu ni yule ambaye hatabiriki. Hatabiriki yako namna gani? Ni mume ambaye anakaa kana kwamba hana na ako nazo. Ni mume ambaye akiwa nazo hata umuombe kutoa kwake ni ngumu. Violet. Na mume huyu ako na mke wake tu kwa nyumba, na unaona wanaishi vizuri na wanakaa vizuri, lakini anatoa wakati anataka. Sio ati atoe kwa sababu umemuitisha. Yeye anatoa wakati yeye mwenyewe ameamua kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa. Jambo lingine ni ya kwamba yeye mume huyu ni mchoyo, ni mchungu, ni mkali, anadunga kama mwimba. Ya kwamba wakati unapoomba ukiwa mwanamke, unapomwambia mume wangu tunaomba utupe hivi, huyu mume ni yule wa maswali na lazima ujibu ndio atoe.
Maswali.
Kwa hivyo huwezi sema ati tunataka utusaidie na pesa 100 ya boga, lazima mkule 100. Kwani tuko wangapi kwa nyumba? Si mkule 150, 50 inatosha, 50 inatosha. Alafu nyanya tupe ya 20 itatosha. Kwa hivyo ni yule ambao ni mkali na saa zote anadunga mama mwimba na uchungu, ya kwamba hakuna wakati mama anajisimamia, hakuna wakati mama anataka aseme hivi itoke. Jambo lingine lake ni ya kwamba hajulikani apendalo asipende. Kwa hivyo wakati wowote yeye ukikaa na yeye hujui anataka nini. Hapana, hujui aende arudi, hujui atoe asitoe, na hakuna kuendelea mbele.
Hivyo tuseme kwa kifupi, maisha ya mama ni kubahatisha. Akiomba asemi nitapata, anaomba tu ile kubahatisha, anasema labda nitapata ama nikose. Pastor, watu waangalia sana na naonekana kuna jambo linakukera na usemi.
Ni mkavu kabisa.
Ni kwa sababu ninauliza hii kipindi itaisha lini mwanaume tuingie kwa wanawake?
Ndio hiyo.
Kwa maana sasa naona kama huyu ni mwanaume wetu wa 9.
Ni wa 9. Tumebakisha moja.
Tumebakisha moja. Na kusudia ya kwamba pengine mtaongea juu ya mume mwema sio mkavu. Sasa huyu mkavu vile ninavyoelewa ni ya kwamba jambo la kwanza, Wanadamu wote walianguka dhambini,
Mhm.
Asante, hatukatai.
na badala ya upendo
Mm.
Mm.
ikawa ya kwamba wamepewa ubinafsi.
Mhm.
Mm.
Na huo ubinafsi ukikosa kuelewa kwanza ukiwa mtoto, uanze kufundishwa jinsi ya kukunjua mkono,
Mm. Mm.
Mm.
inakuwa ni shida.
Mm.
Unaona mtoto ameletewa biskuti, umempatia biskuti moja, unamweleza nipatie, anakataa.
Mm.
Mtoto kuanzia wakati huo mzazi asipomfundisha huyo atakuwa hivyo ya kwamba akijua mali yote ni ya nani? Ni yake.
Ni yake.
Mhm.
Na kwa hivyo kunahitajika ya kwamba pengine huyu mzee mnayesema ni mkavu,
Mm. Mm.
Mm.
katika ulezi wake alilewa vibaya. Na hivyo ndivyo ninavyotaka kueleza wazazi ya kwamba jambo la kwanza ni kuweza kutoa ule ubinafsi ndani ya mtu.
Mhm.
Juzi nilikutana na mtoto akiwa na baruni ya green.
Mm.
Nikamweleza mtoto, saidia na mimi na hii baruni, si utanipatia? Akaniambia chika.
Mhm.
Akanipatia.
Mm.
Mm.
Nikamweleza nitaenda naye.
Mm.
Akaniambia sawa, enda naye.
Aha.
Nikaona ya kwamba huyu mzazi anapaswa aweze kushukuriwa,
Mm.
Mhm.
kwa maana amefanya mtoto huyo aweze kuwa na mkono wa kupeana.
Kujua kupeana.
Mhm.
Na akipeana hana, na hakuwa na ingine, na ananiambia enda naye, asante, asante, enda naye.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Nikaona ya kwamba hiyo ni mzazi anayepaswa kupewa heshima kubwa, kwa maana amefundisha mtoto namna hiyo.
Mm.
Mhm.
Mm.
Sasa mtu akikuwa namna hiyo atakuwa mkono ngamu,
Mhm.
Mm.
atakuwa mkavu
Mhm.
Mm.
kwa ajili ya shida kama hiyo.
Mm.
Ile ingine ambayo nataka niseme ni ya kwamba huyu mzee ambaye mnayesema mzee mkavu, kwa maana sasa ni wazee kama sisi mnaingilia, ni wazee kama sisi mnaingilia.
Mm. Mm. Ne, hivyo. Eh.
Mm.
Kuna jambo moja ambayo mama ametaja na ni nzuri.
Mm. Mm.
Amesema ya kwamba yeye, kuna pointi ya pili ulisema ya kwamba yeye anahifadhi.
Mm.
Hiyo kuhifadhi ni kuzuri, ya kwamba mtu anayekaa katika maisha ambayo huwezi mjua ya kwamba ana na pesa, na ni
Mm.
Mm.
nzuri ya kwamba si ukipata pesa uweze kujigamba, watu wajue.
Mm.
Mhm.
Watu wajue.
Wakutambue.
Lakini hapa kumbuka hivi Violet, tunaongea huyu mume kupitia kwa nyumba yake, hata kama hatajigamba, si ajigambe na mke wake, si okay, hata kama mnasema
Mhm. Mhm. Mm. Leo anamwambia my dear, niko na hii nimepata pesa, njoo nikupeleke out eh?
aha, angalau yeah, once, yes.
Siku mara moja kwa si vibaya.
Tena ukiwa nazo si nijue tu, hata kama hatutatumia, nijue tu zipo, unaona, na uniambie mipango yetu ni hii na hii, hata kaa nazo, unaona.
Mm. Mhm.
Lakini huyu mkavu, mume wangu nikwambie, ni yule ambaye ako nazo lakini hataki mume wake ajue,
Mke.
Mke wake. Mm.
mke wake ajue ya kwamba ako nazo.
Mm.
Jambo lingine wacha nikwambie ya kwamba huyu mume ni ya kwamba hajali mume wake kwa ukavu wake, unafanya hata mke wake akigonjeka hataki kujua, alafu anatoka asubuhi na mapema anaenda.
Mm. Mke wake. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa nini asiambiwe ninaumwa, naomba unipe pesa ya hospitali?
Mhm.
Huyo ni mkavu mbaya, kwa sababu hata mtu akigonjeka hataki kutoa.
Mhm. Mm.
Alafu atakuja masaa ya usiku ndio asiitishwe, akute mambo yote yamekusimu, mchana wote umeisha, na anafunga simu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ni mkavu zaidi, ni mkavu zaidi.
Mm. Huyu ni mkavu, mkavu sana. Au nakumbuka kisa kimoja, kuna mama alisema kuwa mume wake ni mkavu, hata ikiwa ni mgonjwa, ikifikia wakati anaumwa anataka kwenda hospitali, anamwambia "Au, unaharibu cover.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini unashinda ukienda hospitali? Homa tu, ukae kwa nyumba, wacha huyo mume agonjeke." Yeye ndio sasa anakuwa yule utabeba mgongoni sasa, mbembeleze.
Hapa na leso. Kwa hivyo sasa huyu mume ambaye tunamsema ni kweli hivyo, umesema vizuri ya kwamba tukimwangalia tunaona, tukiangalia background yake taweza jua vile amelelewa.
Mhm.
Lakini unajua shida inakuwa wapi? Ni ya kwamba wakati tunapojua yes, tunaoleka, unaolewa, na ukikuja nyumbani mara nyingi hatuchunguzi sana ulezi wa kijana.
Mhm.
Unakuta kwamba unaoleka wewe na unaenda, na maybe kama hivi amesema, waweza olewa na mume ambaye amezaliwa Na mama yake akafa na wazazi wake maybe wakafa wote wawili, akakutwa ako peke yake.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa maybe kule aliwekwa ndio aweze kukua, akawekwa mahali ambapo hakuna, ni mtoto ambaye anasumbuka.
Mm. Mm. Mhm.
Mwishowe unakuja akipata, anataka kuweka, akiangalia maisha yake ya baadaye, na ndipo sasa hata akioa hataki kujua mke, hajui hata ni nini, kwa sababu hakuonyeshwa upendo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hajui upendo wa mke wake. Kwa hivyo hata wakati tunapowasema hawa waume wetu, tunawasema tukiwajali, tukitaka wabadilike kutoka hali ngumu maybe wamepitia, wakuje wayeyuke kiasi, kwa sababu sasa amepata mtu wa kumjali.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Unaona, kama nyumbani Violet, ni kama nimeongea sana, kama nyumbani mama yake ambayo ni mama yetu akitaka kujua kwetu vile kulivyo, ananipigia, ananiuliza, mwambieni mama Beni ameninyamazia sana.
Mm. Mm. Mm.
Saa hiyo ninajua kweli nimefanya nini, nimenyamaza.
Mm. Mhm.
Sasa ninampigia, namwambia mami, tuko salama na watu wote wako sawa.
Mm.
Namwambia wako sawa, lakini sio watu wote. Anataka ajue hali ya kijana yake yako namna gani.
Mm. Mm.
Nikimwambia baba Beni ako sawa, anasema oh, sawa sawa. Hata hawa wengine wanasaulika kufanya nini?
Mm.
So inakuja kwamba mzazi ni wa maana kwa mtu, na ikiwa huyu mume alioa na akawa hakuwa na wazazi, aweza kuwa mkavu, lakini tunamuombea ayeyuke kiasi.
Kuulizwa. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ah, Pasta, wakati wako sasa.
Okay.
Watetee hao waume wakavu.
Wajua mimi niko kwa kona ile ingine, ninastakiwa
Pole.
Mm.
na niko kwa sanduku lile ili ya kwamba nijitoe katika mashtaka.
Mm.
Jambo la kwanza kama vile nilivyosema ni kweli tuna waume wa aina mbili.
Mhm.
Mwanaume ambaye hajajua Mungu. Akiwa hajajua Mungu,
Aha.
Mm.
Mungu ni upendo na Mungu anabadilisha. Lakini kunao walio wa Kristo na wangali wana tabia hiyo ya uchoyo, ya kutojali,
Mhm. Mm.
Mm.
ya kutosaidia wakati ambapo kunapohitajika.
Mhm.
Na hasa wale ambao walio wa Kristo ndio tunaoongea nao zaidi, kwa maana huyu aliye mkavu na ni wa dunia,
Mhm.
Mm.
ni kweli tabia hiyo ndio mtu aliingia wakati alipoingia dhambini, ya kwamba yeye ni mtu wa kuweza kufanya nini?
Mm.
Mtu wa kuweza kujiona, mtu wa kuweza kujigamba, hajali wengine.
Mm.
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 Lakini huyu aliye Mkristo na ni mkavu ndiyo tunayojaribu kuongea ili ya kwamba nyumba yake ajue ya kwamba Kristo hahitaji nyumba hiyo.
Mm. Mm.
Kwa maana mwisho kabisa kipindi hiki kinataka kitueleze ya kwamba kusudi lake Mungu alipokuwa na hitaji nyumba, alikuwa na hitaji iwe namna gani.
Mm. Mhm.
Tunaposema ni mkavu,
Mm.
ujue ya kwamba mahali tunapoingia ni mahali pa pesa zaidi.
Mm.
Mm.
Na ikiwa kuna kitu ambacho watu wameshindana nacho katika nyumba ni pesa.
Ni pesa.
Mhm.
Mm.
Na pesa hizi zimefanya mpaka watoto waweze kulewa vibaya.
Mm.
Mm.
Kwa maana vile ambavyo ungelea mtoto tunamwachia maid aweze kumlea.
Mm.
Mm.
Na kwa hivyo nyumba zaweza haribika kuanzia mwanzo.
Mhm.
Mm.
Halafu jambo la pili ni ya kwamba huyu mzee ambao ni Mkristo
Mm.
Mm.
na ni mchoyo, amekosa kuelewa ya kwamba pesa ambazo tulizo nazo tunapooana, tunapokuwa kitu kimoja, tunapaswa tuweze kuziweka kama ni resource ya familia, ya
Mm.
Mhm.
Mm.
kwamba mimi ni mfereji na wewe ni mfereji, tuweze kuleta ili ya kwamba tuendeleze gurudumu hili linaloitwa la nyumba.
Mhm.
Mm.
Mm.
Gurudumu hili linaloitwa la nyumba, maendeleo ya nyumbani tuweze kuweka pamoja.
Mm.
Mm.
Lakini ningehitaji niwaeleze, shida haiko kwa wazee,
Mm.
Mm.
hata shida yaweza kuwa kwa mama.
Mm.
Ah.
Hatukatai.
Ikiwa mimi naweza kuwa ninatoa
Mm.
Mhm.
na wewe nawe hautoi, si unanifundisha? Kwani mimi nami nitakaa namna hiyo?
Wanawake wengi wanasema hivi, samahani, wanawake wengi wanasema kwamba yake ni yetu, yangu ni yangu.
Lakini yangu ni yangu. Mm.
Hapo si vizuri. Unapata kwamba kuna hiki kisa wakati kumekuwa na shida ya unga, tuseme ni mfano tu mzuri sana.
Mm. Mm.
Kuna mwanaume mkavu mmoja niliona paka anatia sufuria msumari anatoboa, ndio mke asishinda akimuitisha mgeni akija, wewe hiyo kipimo hicho kipimo ndicho mtapika, mtashare.
Ehe. Ndio utakuwa upigi.
Hataki kujua mgeni atakuja.
Oh, ile ya kwamba itoe maji.
Sasa hao ndio wakavu tunaongea.
Si anatobolea hapa.
Ka.
Sasa hutazidisha maji, unaweka maji kipimo pale, msumari umefika hapo ndio maji yatafika.
Sasa huwezi sidisha maji. Ah, hiyo ni mkavu zaidi.
Sasa hao ndio wanaume wakavu ambao tunawazungumza leo.
Ai. Hiyo ni mkavu zaidi.
Ya, hata kuna mwingine naye nilisikia nikifundisha, mzee mmoja, mama mmoja akainua mkono akaniambia, "Pastor, hivyo umefundisha ni kweli.
Mhm.
Wangu akienda kazini alikuwa naenda kwa unga anaweka mkono namna hii, ikiwekwa namna hiyo ili ya kwamba ikiguzwa na mtu atakuja. Hiyo ndiyo alama ya kuonyesha ya kwamba iko
Haijaguzwa, hamjapika.
eh?
Hiyo ni mkavu mbaya.
Yenyewe ni ukavu.
Mm.
Hiyo ni mkavu mbaya.
Huu ni ukavu mbaya huu.
Alafu huu ukavu unazidi na unaumiza mke wake sana, kwa sababu unajua hata kama watoto watakuwa wanajua baba yao hawapei, lakini mama atakuwa na shida, sababu lazima atafute.
Mhm. Mhm.
Unaona, sababu akikaa hivi atakaa namna gani bila kitu?
Mm.
Mama yangu mzazi aliniambia hivi, akaniambia, mwanangu, mtu hakai bila kitu kwa mfuko.
Mm.
Mume aweza kuwa ameondoka kutafuta, ameenda kazi na mtoto agonjeke, na wakati wa kukwa na simu umwambie ati simu.
Mm.
So unakuta ya kwamba mara nyingine hata akienda humfikii.
Mm. Mm.
Unaona, sasa utafanya namna gani?
Mm.
Ikiwa unaweka kitu yako kidogo, mtoto akigonjeka, kabla hujampigia unapeleka mtoto hospitali.
Nitatumia. Mm. Huyo ndio mke mwema atakuja kuzungumza. Mhm.
Lakini sasa ndio tunasema hivi, mume ni vyema aache kitu akienda, asiache mama kama ni mkavu kabisa, ya kwamba jambo kama hili likitokea litatokea na hana njia yoyote ile, ati anaenda kwa neighbor na mzee ameonekana anatembea na suti zake vizuri sana na begi mzuri sana, anaenda job, alafu kitu kikipatikana, nipe chumvi, nipe chumvi, nipe mafuta.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni vibaya.
Mm. Kusema kweli, kina dada ama mama wanapitia shida nyingi, ni vile hawaongei, wanafinywa kule nyumbani, wanaumia, hawajui wafanye nini.
Sana.
Sasa huyu mume mkavu mwingine ni yule unapata sasa majukumu ya mama ama amejitwika kwa sababu hataki kutoa pesa, ni mgumu, ni mkavu, ni mchoyo, hataki kutoa pesa.
Kabisa kabisa.
Unapata kama ni pesa akimuitisha, kama ni pesa ya kununua nyanya anatoa, ama unapata baba amejitwika hayo majukumu, anaenda sokoni atafute nyanya, atafute mboga, ameachia mke afanye nini sasa? Mume akienda kufanya shopping ya kutafute, si vibaya kufanya shopping, mkusaidia ni vizuri, lakini si ile kila wakati, kila mara ni yeye.
Kusaidia, yes, ati ni yeye. Na ikiwa anaenda, nendeni na yeye siku moja, mnatembea naye mnanunua.
Mhm.
Sasa hata wakati ataonekana hakuna shida, kwa sababu anajulikana.
Mm.
Kama huyu wangu, kuna wakati ananiendea na akienda kwa soko, wamama wanamjua.
Mm. Mm. Mm.
Anasema mimi leo ndio niko duty.
Mm.
So kila watu wananiambia ati ni alikuwa duty leo. We ulipata mume kweli?
Mm. Mhm.
Ananinunulia nyanya, ananinunulia boga, anakuja ananiletea, ananiambia leo nimekununulia.
Mm.
So inakuwa vizuri.
Mhm. Mhm.
Siku hiyo ingine si unaonyesha at least wanajua huyu mume ni mtu wa kutoa.
Mhm. Mhm.
Lakini wacha huyu mume tena.
Mm.
Ana jambo lingine anafanya huyu mama mwanamume mkavu huyu, ya kwamba amekuwa mkavu mpaka kwa mke wake.
Mume mkavu huyo. Mhm. Mm.
Mambo yao ya kimapenzi anakuwa mkavu, ya kwamba hakuna wakati mke wake anajifurahishia au anafurahia mume wake.
Mm. Mm. Mm.
Ni mkavu hata kwa laini hizo zote.
Mhm.
Kwa hivyo inaonekana ni mtu ni kama ni ugonjwa, wacha tuseme hivyo.
Mm. Anakupimia ni kana kwamba ni dosi.
Yote anakupimia kama dosi na si kitu kitakugojesha. So huyu mume anakuwa tena ni mkavu zaidi, unaona amezidisha, kwa sababu kuna mahali waweza sema sasa hapo ni sawa tu, lakini ikiwa ameenda mpaka mambo ya kimapenzi ni mkavu, huyu mume hana upendo, hana nini, na hiyo kitu tutakuja kukiongea.
Mhm. Mm. Mm. Hawa kina dada wanaumia sana, maana ukipata huyu mume mkavu una ile uwazi, umwelezee hisia zako.
Wazi. Aha.
Wewe kama mama unapata unaumia, unateseka. Hata ukimwambia hey, mume wangu leo nataka ufanye hivi na hivi, unajua utapata ama ukose, unabahatisha kila kitu.
Aha. Aha. Kila kitu.
Sasa huyu mume mkavu huyu ndio tunaongea. Pasta anapenda mafungu sana, labda naona ukishika Biblia najua una fungu.
Ninataka nisome Biblia
Mhm.
Soma.
kwa maana ni kweli tumeongea juu ya mume mkavu na wanaume wengi nataka niwaeleze, Wanaume wengi wamejua jukumu lao.
Mm. Mm.
Wanajua ya kwamba mimi nyumba ni yangu na ninatakiwa nitoe.
Mm.
Kama vile ambavyo umesema ya kwamba nao wanawake wengi ukiona mwanaume anatoa nawe unasema ya kwamba yako ni yetu, lakini yangu ni yangu ni yangu.
Mm. Yangu ni yangu.
Mm.
Mm.
Biblia inasema katika Mithali 17 fungu la kwanza inasema hivi: afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi.
Mm.
Mhm.
Ama afadhali ya kwamba ni kweli tumepata na kidogo.
Mm.
Hiyo kidogo ambayo tumepata, wakati ambapo kunapokuwa na mapenzi na utulivu na amani katika nyumba ni afadhali
Mm. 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 Mm.
Mm.
kuliko ya kwamba mahali ambapo kumejaa vyakula lakini kuna ugomvi.
Mm. Na vinono. Mm.
Kuna ugomvi.
Mm.
Mm.
Ugomvi huo hauleti.
Mm.
Sasa tungetaka tutatue jambo hili la pesa, tutatue namna hii.
Mm.
Mhm.
Pesa iko na shida nne. Shida ya kwanza ya pesa, hata japokuwa unajua ya kwamba hatuwezi ishi bila pesa
Mm.
Mm.
Eh.
dunia hii, na ni kweli Biblia katika Mithali, katika kitabu cha Mhubiri 12
Mhm.
Mm.
ni 10 fungu la 19 inasema ya kwamba jawabu la kila jambo ni fedha.
Mhm.
Mm.
Na ni kweli jawabu la kila jambo ni fedha. Hata saa hii tumekalia fedha,
Mhm.
Mm.
tunakula fedha,
Mhm.
Mm.
tunafanya fedha, tunatembea fedha.
Mm.
Kila kitu tunafanya ni pesa.
Mm.
Na kwa hivyo kwa ajili ya hiyo familia inahitaji pesa. Na hiyo ndio wanakosania, kwa maana mmoja amekuwa mkavu, amekosa kutoa.
Mm.
Mhm.
Sasa shida ya kwanza ya pesa inaitwa ya shida ya kung'ang'ania madaraka ya nyumbani.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Yes. Ya kwamba mimi, kwa maana mimi ndio nina pesa, nataka nitawale nyumba kwa maana niko na pesa.
Mm.
Mhm.
Mm.
Ikipatwa na mwanamke apate pesa nyingi kuliko mwanaume,
Mm.
Mm.
hiyo nyumba ni yeye atasema katika nyumba hiyo.
Yeah, hata wanasema money is power.
Mm.
Eh.
Ha? Yes, yeye ndiye atasema katika nyumba hiyo, kwa maana anaona kana kwamba yeye ndiye
Eh. Mm.
Ana nguvu.
Anaweza na.
yeye anaweza, ndiye kila kitu kikinunuliwa ni lazima kinunuliwe yeye akisema.
Mm.
Mm.
Yeye akisema, kwa maana pesa ni za nani?
Ni zake.
Ni zake.
Mm.
Ikipatwa na mwanaume ndio shida kubwa, kwa maana hapo ndipo mama anaanza kuimba ule wimbo.
Oh, kumbe unajua. Mm.
Mm.
Ule wimbo ikiwa hana, ataanza wimbo wa hakuna.
Mm.
Kuna mafuta, kuna sukari, kuna unga, kuna every time ni kuimba huo wimbo.
Mm. Mm.
Haya, sasa zaidi ya hayo, naye mwanaume akiwa mkavu, kazi yake ni kuficha.
Mhm.
Anaficha hizo pesa ili ya kwamba na anasitoa, na wakati mwingine atatoa akiwa naangalia kana kwamba itatumika vizuri.
Mm.
Mhm.
Sasa shida hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Mm.
Na hiyo shida ukitaka kuitatua ni ya kwamba ni vizuri ya kwamba Biblia inatueleza, kwa maana mmekuwa mmoja, simleta hapa pamoja muweze kuwa na bajeti nzuri.
Mhm.
Kwanza mkumbuke Mungu ambaye amewapatia, kwa maana Biblia inaniambia katika kitabu cha Deuteronomy. Wacha nisome hiyo kwa maana ni nzuri zaidi.
Mm.
Mhm.
Watu wanasahau ya kwamba ni Mungu anayewapatia, kwa maana amewapatia afya, amewapatia kila kitu ili ya kwamba waweze kufanya kupata hiyo mali.
Mm. Mhm.
Maandiko yanasema katika Deuteronomy kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ni 8:17 inasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kama ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Mhm.
Yes, hapo usiseme ya kwamba nguvu zangu na uwezo wangu ndio umenipatia utajiri gani?
Mm.
Utajiri huu.
Mm.
Bali utakumbuka ya kwamba ni Mungu anayefanya nini? Ni Mungu anayekupatia. Ukumbuke.
Lakini hizo yes ni sawa, utapewa.
Mm. Mhm.
Lakini shida ni hii, ukishapewa ukiwa mume ni za familia.
Mhm.
Lakini huyu mume mkavu anafanya hivyo. Sasa mumepewa, aweza kuwa amebarikiwa, yes, na ni vizuri hata kama amepewa, anasimamia nyumba ni sawa, lakini shida ni ya kwamba akishapewa ni zake, unaona, ni zake.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo jina ni zake, unaona, atakupea kile yeye anataka, na hizo zingine usiulize zimeenda wapi, unaona.
Anajisikia. Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa huyu mume unayomsema sasa alete hapa mezani na mugawe, huyo ni mume ambaye kabisa ni Mkristo.
Mm. Mhm.
Unaona, ni mume ambaye amejua ni nini kinachoendelea, ana familia.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini Katika hawa wanaume ambao wako wakavu vile, unakuta wale watu wanaumia ni mke na familia.
Mhm. Mhm.
Yeye aweza toka na pesa zake na aende yale, yes, aende hotelini akule na aende afanye mambo yake na atavaa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mume by the way, saa zote anakuwa amevaa vizuri.
Mhm. Anapendeza.
Kiatu rangi inapigwa kinashainwa najiona kwa hiyo kiatu.
Mm.
Kwa hivyo ni msmart.
Mm.
Kwa hivyo akienda, watu wengi wanaona ya kwamba hivyo ako smart, ndivyo familia yake iko.
Mm.
Naye mama kwa sababu ya kujinyima anatafuta, anaosha kanguo kanakuwa kasafi ili asiaibishe mume wake.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Kwa hivyo huyu mkavu si ati hana, ni yule ako nazo, lakini hataki kufanya nini?
Ningependa uweze kukomea hapo kidogo. Mpenzi mtazamaji, acha tupunge hewa kidogo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiondoke. Karibu tena sana mpenzi mtazamaji. Kumbuka tunazungumzia mwanaume mkavu, mwanaume ambaye anahesabia pesa yake mfukoni, mwanaume ambaye amenyima familia yake starehe na raha kwa sababu ni mkavu, mkono wa birika. Wanasema Waswahili wanasema na mkono wa birika, pesa yake.
Wabirika, hiyo ni kweli.
Na huyu mume ni yule ambaye akiingisha mkono wake kwa mfuko anajua hii ni 50 ametoa. Hivyo ni changamoto kwa wale akina dada wanaangalia huo mume, kwa sababu nasikia huyo mwanaume anapenda kupendeza, anang'ara. Wale akina dada wenye wana jicho la kando wakiangalia wanaona, hey, afadhali nikuwe na mwanaume kama wa fulani. Hajui huyo mwanamke anapitia nini.
Aha. Aha.
Mwanamke ndiye anayejua mume wake, na hivi tunavyozungumzia haya maswala tunataka uelewe vizuri sana na ujue jinsi ya kuishi na mume wako.
Mm. Mm. Mm.
Haya, huyu mwanamke mkavu, kabla tuende kwa mapumziko, ulikuwa na au mume mkavu.
Mm. Mume. Huyu mume mkavu ana jambo lingine. Jambo hili ni hili ya kwamba unaona amekuwa mkavu mpaka kwa mapenzi.
Mhm. Mm.
Haya, ni mkavu tena ya kwamba hana kichekesho kwa mke wake.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hakuna wakati watakaa hapa chini waongee wachekacheke, nimwambie ama umguze hivyo ninamguza.
Mm. Mhm.
Huwezi. Ni mume ambao amekuwa mkavu kwa njia yoyote ile, na ujue huyu ni mume wako.
Mhm. Mm.
Niambie maisha yale unayoishi kwa nyumba, Violet. Kwa hivyo inakuwa magumu sana.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio tunataka hawa waume tuwaambie na waambie yeye ya kwamba tunataka mume ambaye ninataka nicheke naye.
Mhm.
Huyu mume asiniwekee kipimo.
Mhm.
Huyu mume pesa zake asinipimie, lakini aziweke wazi, anigawie, aniambie nenda na hizo, fanya hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Kicheko akubali nicheke.
Mm.
Haya, sawa sawa, tumekubali mashtaka na lakini nahitaji niulize swali hili.
Mm. Mhm.
Ikiwa ya kwamba wajua tuko na tabia za aina fulani, tabia za aina fulani ambazo Mungu ameumba watu nazo.
Mhm. Mhm.
Kuna mtu ambaye si wa kucheka, kuna mtu ambaye si wa kufurahia kitu na mara
Kuchangamka.
Mm.
kuchangamka, na mmeoana naye,
Mm. Mm.
ungeweza kumsaidiaje kama mama ili ya kwamba aweze kuwa namna hiyo?
Mfano mzuri Pasta, nimekujua kwa muda mrefu na mama. Wewe si mchangamfu, mama ni mtu wa kicheko, eh? Lakini haimaanishi kwamba kama si mchangamfu uwe mchoyo, eh?
Violet.
Mhm.
Mkavu. Okay, aweza kuwa mkavu kwa kutojua.
Ehe.
Wacha niseme kwake hivyo umesema.
Mm. Mm.
Mimi nilipooleka na yeye, alikuwa yeye ni mnyamavu.
Mm. Mhm.
Ni mtu ambaye si ana raha ndani, lakini sio ile ya kutoa.
Mm. Mm.
Sio ile wa kucheka, mcheke, mcheke, a. Na sio mtu alikuwa, sio mtu wa Wa kukaa umpe hadithi, umpe hadithi.
Mhm.
Hiyo kitu nilisema tena.
Mm.
Alikuwa nikicheka nikimalizia nasema husikii ni kama kelele hiyo. Na sasa hiyo umecheka una furaha, anakuuliza hiyo husikii ni kelele?
Eh. Mm.
Haki unarudi chini, nikashuka nikashuka kabisa.
Eh. Mm.
Alafu nikimpatia hadithi sasa, tuongee tuongee, ni jioni, ananiambia nimechoka kusikiza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naona unataka muongee, unaona?
Mm.
So nilipoangalia nikamwambia kwa hivyo ninapocheka ni kelele.
Mm.
Kwa hivyo nikagundua hata mama mzazi si wa kicheko.
Mm. Mm. Mm.
Hata wakati wanapokaa wanasalimiana, na amekaa miaka mingi, salama sana, habari ya masiku, hiyo inaisha.
Mm. Mkono tu. Mm. Mm.
So mimi nilipokuja katika boma hili nikakuta wao ni wanyamavu, nikawa mimi ni wa kicheko na ni wa kuongea.
Mhm.
So nilishuka chini nikamuinua pole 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 pole, nampa hadithi kiasi, nacheka kiasi, mpaka akakuja akawa juu.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa leo hivi tukiwa na yeye naweza cheka kicheko yote na asikii kama ni kelele, na hata yeye anacheka.
Mhm. Ukikosa kucheka najua kuna shida.
Nikikosa cheka ananiuliza kwani kuna shida mama? Kwa sababu amezoea.
Mhm.
Kwa hivyo sisi wanawake kile tunataka waume wetu wafanye, hiyo ndio swali ulikuwa unaniuliza,
Mhm.
Mm.
ni ya kwamba ukiwa mkavu nikuje nikwambie tufanye hivi my dear, tufanye hivi na vile.
Mhm.
Najua kila mtu ako na wazo lake, akiona langu linafanya alikubali.
Mm. Mm. Mm.
Usiwe mkavu. Sasa kama ungekuwa mkavu kucheka, ni kujaribu kukuinua ukose kucheka, kuongea ukose kucheka, ungekuwa unafanya counseling ya vijana, ungekuwa unaongelesha watu.
Mm.
Lakini nilimuinua akawa basi kabisa.
Mm.
So hiyo nimekujibu sasa. Kwa
Mm.
Mm.
hivyo ni kuinuana, kila mtu anafika pale.
Mhm.
Okay. Sasa tuje upande wa ukavu
Fedha.
wa fedha.
Aha.
Wa fedha.
Ukavu wa fedha unakuja kwa ajili, waweza kuwa na shida kwa ajili ya mambo haya mawili.
Mm.
Aha.
Jambo la kwanza ni ya kwamba mtu aweza kuwa ni amejitolea, kwa maana wanaume wengi wanajua jukumu lake ni la nyumbani, na kulingana na laana ambayo tuliyopewa na Biblia ni ya kwamba tulielezwa vizuri, utakula ya jasho isipokuwa ni wanaume wengine ambao hawataki kula,
Mhm. Mhm.
Haya jasho.
wale ambao tulioongea
Tulisema
Mm.
ya kwamba wao wanataka kuenda kule mitaani na wapi, ni kweli wanatafuta ili ya kwamba aendeleze nyumba yake na nyumba yake, hilo jina inaloitwa kwalo, hilo jina idumishwe.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini shida yaweza kuwa ya kwamba waweza pata, na ndio ninangojea kina mama tutakapofika, waweza pata mke ya kwamba baada ya kupata hivi, yeye naye hajui kutumia.
Mm. Mm. Mm.
Hapo umesema.
Mm.
Hapo
Mm.
Yeah?
unasema.
Hajui kutumia.
Hapo hatutawatetea.
Hapo hatutawatetea.
Unatoa, yes, unatoa, lakini huyu mtu naye vile anavyozitumia anatumia vibaya vibaya. Kwa hivyo
Anaitwa mke, usimuite mtu. Mke wake.
hajui kutumia. Kwa hivyo unakuta ya kwamba badala ya uweze kutoa ili ya kwamba zitumike vibaya, siziwe na sosi moja ambayo utakuwa ukitoa na unaamrisha ya kwamba hiyo ifanye hivi na hiyo ifanye hivi na hiyo ifanye hivi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ikimaliza unakuja tena.
Mhm.
Yes, hata ofisini si ndivyo wanafanya, ya kwamba ukiwa treasurer huko unapewa pesa kidogo ya kutumia, ile ingine ni yote ni ya kampuni.
Mm. Mhm. Mm.
Ukimaliza hii we rudi kule uweze kuwa replenished, unapewa kidogo hiyo kwa ajili ya hiyo shida.
Mhm.
Shida ile ingine ni hii moja. Kuna watu kwa watu kadhaa, na hasa akina mama.
Mhm.
Akina mama kutokana na hawa ule aliyetazama ile mti na akaona ni mzuri na kupendeza, nanyi ni wa kupendeza.
Mm.
Ukipewa pesa, ukipita mahali unasikia skati leo 20, leo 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 20 leo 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 leo.
Wasimama hapo.
Unasimama.
Eh.
Unasahau ile pesa yote mliokuwa nayo na mlikuwa mmepanga kitu.
Mm.
Skati leo 20 leo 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 leo, unajaza kwa nyumba.
Mm. Mm.
Zingine hata hazikutoshi vizuri.
Zingine huhitaji.
Zingine huhitaji. Lakini kwa maana ulisikia ni 20 leo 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 leo.
Mm.
Kwa Kwa hivyo ni lazima huyu mume atakapojua ya kwamba mke wake ni aina hiyo, ya kwamba kila wakati yanafungulia, ni lazima aweze kuwa namna hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini si watetei, ni kusema ya kwamba ni vizuri ya kwamba mwanaume aweze kuwa mgumu katika nyumba yake.
Mhm. Mhm.
Ideal, nyumba ideal ni ya yule mnaosikizana, na baada ya kusikizana mnaweka pesa ili ya kwamba huyu akiwa nazo na huyu akiwa nazo,
Mhm.
Inasaidia.
zote zinajulikana.
Mm.
Hata inaokoa mwanaume,
Mhm.
Mm.
inaokoa mwanaume kwa maana ulitoa.
Mhm.
Mm.
Mke anajua ya kwamba wakati ambapo huna,
Mhm.
Mm.
na akija kwako anajua ya kwamba kweli hauna.
Mm.
Lakini ikiwa ya kwamba ni kufinyia kwa hata wakati mwingine utakuwa ukiitishwa unakasirika, kwa maana unajua ya kwamba
Mm.
Hauna.
hauna.
Mhm. Nina suluhu kwa huyu mke ambaye anafanya mume wake sasa akuwe mkavu, ambaye umesema akipewa pesa anatumia vibaya, hajui huyu mwanamke anapaswa kufanya hivi.
Mm. Mm.
Kila mwezi anaandika budget, anaandika mahitaji samahani, anaandika mahitaji yake, anajua kama kwa ni mwezi, tuseme kama ni nyumba atalipa kiwango fulani, hivyo chakula, mboga, anaandika hivyo.
Mm. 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 Mm.
Na huyu mwanamke anataka kuwa na hekima.
Mm.
Akifuata hiyo list yake, akikamilisha kila kitu, ameona ameweza kukamilika.
Mm.
Sasa hatafanya mume wake kuwa na wasiwasi na yeye.
Mm.
Utapata ikifika mwisho wa mwezi mume wake anampatia, namkabidhi pesa, anamwambia chukua, panga, anapanga.
Violet, nikwambie, nyumba nyingi zinafanya hivyo, na ndipo watu waweze kusimama.
Mhm. Mhm.
Nyumba nyingi wamejaribu, wacha tuseme, lakini kuna kitu huwa kinakosa katika pesa hizo.
Mhm. Mm. Mm.
Mnapangia hivyo vyote na ni kweli, lakini unapewa exactly zile zinatoshea kabisa.
Hapo sasa tutaongea, hapo tutazungumza.
Unaona? Sasa zile zinatoshea kabisa, hakuna ile marupurupu. Unaona miscellaneous ya kwamba waweza enda ukanyange ndizi ya mtu na ulipewa pesa ya kwenda kununua mayai na umekanyaga ndizi ya mtu bila kujua, utafanya nini?
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Huwezi kuuza hii, huwezi fanya hii, kwa sababu pesa zimetoshea kabisa kabisa.
Mm.
Wakati waume wanapotoa, watoe kukiwa na marupurupu kidogo, ya kwamba ikiwa pesa ilikuwa ni 5,000 zinatakikana, basi si aniongezee 2,000 ama ka 1,000, so that hata nikienda nikute mama rafiki tukunywe kasoda jamani.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
At least.
Hapo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia pia.
Ehe.
Waume hao wakavu ningependa kuwashawishi angalau waweze kupatia mama, kama mke ni wa mke nyumbani, house manager hana kazi, ako nyumbani, wanampatia retainer kakitu kidogo tu mwisho wa mwezi, ndio mama akipita akiona hiyo ya 20 20 umesema pale, ananunua.
Mm. Mm. Eh. Eh. Yes. Ehe. Hata haribu budget.
Akipata mama rafiki yake, tukipatana pale namwambia njoo tunywe,
Tukunywe ka soya.
tukunywe soya hapa hivi, unaona. Sasa huyu mwanaume mkavu tungependa kumueleza hivyo, anapaswa kuachia mama kakitu mfukoni, hata kama amempatia budget, amempangia, anampa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mama akipata ile, ni enyewe tuna hiyo weakness, sitakataa. Ukipita ukiona kiatu kizuri wataka kununua, huenda hata saa zingine utanunua, utasahau kuenda kulipa nyumba, hujalipa nyumba, ndio unaanza kukumbuka baadaye, ukishafika kwa nyumba, nilitoa pesa ya nyumba, nitatoa wapi?
Mm. Ipo. Unanunua. Hiyo hatukatai. Yes. Nyumba.
Lakini ukipewa ile yako, ukipanga mahitaji yako yote, ukikamilisha, unabakisha ile kidogo yako, najua hii ni yangu. Sasa nikitumia vibaya ni mimi nitaumia, nikitumia vizuri ni mimi.
Mm. Mm.
Haya, ningeweza
Kuna kitu ambacho nataka niseme hapo.
ehe.
Ukitaka ya kwamba uwe ukitoewa pewa hiyo,
Mhm.
tumia vizuri
Mm.
Mm.
na uonekane ya kwamba umetumia vizuri.
Mm.
Mhm.
Hakuna wakati ambapo itakapokosa.
Mhm.
Mhm.
Lakini ikiwa ya kwamba unapewa, ukipita hapo sabusa moto, ukipita hapo mandazi, ukipita
Ah.
Mm.
hapo kikombe ya supu na ulikuwa umekula nyumbani,
Mhm.
Mm.
Mm.
ikiwa ya kwamba ni ya namna hiyo, kiasi ya kwamba umepewa 5,000 within a week, hakuna kiangaliwa, hakuna kitu ambacho kimenunuliwa, hakuna kitu kimefanyika, hiyo pesa kurudiwa tena itakuwa ngumu.
Mhm. Mm. Ehe. Mm. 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 Itakuwa ngumu.
Lakini niwaeleze siri, kwa
Aha.
Mm, tuambie.
maana mimi ni mwanaume.
Mm.
Mm.
Utakapopewa hizo pesa za kando,
Mm. Mm.
Mm.
hizo ambazo mnazosema mpewe,
Mm.
Mm.
na wanaume kwa ajili ya matumizi mengi wakati mwingine tunaishiwa,
Mm.
Mm.
uone ya kwamba ukiitisha kichwa mzee anajikuna namna hii,
Mm.
Mm.
jua ya kwamba hakuna.
Mm.
Eh.
Yeah?
Mhm.
Mm.
Sasa Waweza muokoa wakati kama gani?
Mm.
Kama huo.
Yes, waweza muokoa wakati kama huo.
Mm.
Mueleze ya kwamba ni 1,000 unataka, katika zile pesa ulinipatia, hii peleka, wacha mtoto aende shule.
Nimebakisha.
Mm.
Haitakosa kwa maana amepata, ameona ako na banki nzuri.
Mm.
Lakini wacha iwe ya kwamba 5,000 ifanya nini?
Nilisha.
Ilienda.
Nilisikia hadithi lakini sielewi ukweli wake, kwamba mama moja yeye alikuwa ni wakati ambapo hakukuwa na hizi M-Pesa na nini, alikuwa anaweka kwa karatasi ya nylon, anakata nini
Mhm. Mm. Mm.
Mattress.
mattress, anaweka hapo.
Mm.
Mtoto akafukuzwa, kijana ambaye amebakisha wiki mbili afanye form 4, akafukuzwa shuleni.
Mm. Mm.
Alipofukuzwa shuleni kwa ajili ya pesa ya fees, mama huyu hatoi, iko wapi?
Pale pale.
Mhm.
Sasa mzee siku moja akija akilalia akasikia cheka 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 cheka
Akasikia wa.
Mm.
cheka cheka, akasikia kuna karatasi hapa. Ni hii karatasi ni nini? Kwenda kuangalia hako na 200,000 hapo.
Mm. Mm.
Na mama na
Anasema hana.
akachomoa akapea kijana, enda
Mhm. Mm.
Enda shule.
shuleni.
Mm.
Aha.
Sasa mama kuja kuangalia akaona hakusema kwa maana alijua akiongea
Akuongea. Imejulikana.
Mm.
Sasa wakati mwingine nikasikia kwamba alipofanya hivyo alipewa hiyo pesa, akaelezwa enda kwenu, utakapomaliza hiyo pesa urudi.
Mm.
Ukuje
Mm.
Unaona?
nitakulisha.
Mm.
Mambo kama hayo si mazuri ya kwamba
Yenyewe.
Tukifika tabia za kina mama tutaongea hayo.
tutakuja kuongea.
Tutawasema.
Yes.
Mhm.
Lakini ninahitaji ya kwamba niseme ya kwamba ni vizuri ya kwamba ukipewa hizo onyesha jinsi ambavyo tunasaidiana katika kazi gani?
Mm. Mhm. Mhm.
Kazi hii.
Mm.
Hasa kuna Ezekieli alipelekwa siku moja kwa bonde.
Mhm.
Alipopelekwa kwa bonde akaonyeshwa mifupa. Mifupa ilikuwa mingi sana.
Mm.
Na akaonyeshwa mifupa ilikuwa mikavu.
Mm.
Mikavu. Mfupa mkavu ni ya kwamba hakuna kitu waweza chukuliwa.
Mm.
Hata.
Hata hauna kitu waweza chukuliwa.
Mm. Mhm.
Na ni kweli huyu mwanaume tunayeongea ni yule mwanaume ambaye hakuna kitu waweza pata kutoka kwake.
Mm. Mhm.
Na ni kweli ameharibu nyumba yake kwa sababu amekuwa a dry bone.
Mhm.
Ndipo mnasema ya kwamba hata mambo mengine ya nyumbani hatimizi,
Mm.
Yeah.
hata ya mke hatimizi kwa
Mm.
Yote.
sababu ni dry.
Mm.
Sasa Ezekiel alipopelekwa katika bonde hilo, aliulizwa, je, mifupa hii yaweza kuwa wanadamu tena? Yaweza kuwa wanadamu tena? Akasema mimi sijui.
Mm.
Lakini Mungu akamweleza tabiri.
Tabiri.
Mhm.
Akaitabiria, akaona mifupa imerudiana.
Mm.
Haya. Akauliza sasa iendelee namna gani? Akaona nyama zimekuja, mishipa imekuja.
Mhm. Mm.
Mwishowe akaelezwa tabiria hewa, ikawa jeshi kubwa.
Mhm.
Nataka niwaeleze kuna matumaini kwa hawa wanaume walio nini?
Amen. Yes. Walio
Mhm.
Walio wakavu.
wakavu.
Ah.
Hawa kuna matumaini ya kwamba wakikubali Mungu, waweze kukuja kwa Mungu.
Mm.
Mungu.
Ningependa uweze kutizama kwa hii kamera. Hilo ni jambo muhimu sana.
La maana sana.
Ehe.
Kuna matumaini kwa huyu mwanaume aliye mkavu.
Uele. Mm.
Na matumaini ni haya moja.
Mhm.
Daudi anatoa ushuhuda katika kitabu cha Zaburi 37 fungu la 25. Akasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa
Mhm.
Oh.
wala uzao wake ukiomba vyakula.
Mm.
Sijaona. Si watu wote ni mwenye haki.
Mhm.
Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu ambaye amejikabidhi kwa Mungu.
Amen.
Kwa maana Mungu wetu ni mkarimu.
Mm.
Hewa tulio nayo tunatoa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yes. Na ikikosa dakika 5 10 mwanadamu ameondoka.
Mhm. Mhm.
Na yeye anapeana bure.
Mm.
Na ndipo nilisema hapa katika kipindi kingine nikasema kama Mungu angekuwa kama Safaricom, vile tunavyouziwa airtime, Tuwe tunanunua airtime kwa Mungu, airtime ya kuishi dunia kwa Mungu.
Mhm. Mm.
Ya kwamba ni watu wachache sana wangeishi, lakini Mungu ni mkarimu, anapeana.
Mm. Mhm.
Na anataka watoto wake waweze kuwa wakarimu namna hiyo, wa kupeana na wa kutoa.
Mhm. Mm. Mm.
Kutoa kila wakati ni kufanya nini? Ni kutoa.
Ni kutoa.
Na hivyo ndivyo mwanaume anavyopaswa, kwa maana yeye alipewa nyumba ili ya kwamba naye aweze kutoa.
Mm. Aha.
Hiyo nimeshukuru.
Mhm.
Nataka niambie mtazamaji wangu, wewe mama, ya kwamba una mume ambao ni acidic, una mume ambao ni slave, Una mume ambao ni kapera, una mume ambao ni dry.
Mama. Aha. Kapera.
Hawa dry husband tumemalizia leo, lakini nataka nikwambie kama vile mume wangu amesema kuna matumaini katika huyo mume wako.
Mm. Mm. Mhm.
Kaa naye, tunza yeye polepole, elekeza yeye kwa njia ambao unaona yaweza lete manufaa, na hasa uwe mama muombaji ambao utaombea huyu mume ataweza kubadilika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tukwambie ya kwamba yawezekana huyu mume ako na tabia nyingi kama tatu.
Mhm. Mhm.
Yeye ni kitoto, yeye ni mkavu, yeye ni general husband, mtembezi, aweza kuwa na hizo zote.
Mtembezi. Mhm. Mhm.
Unaona karakta hizo zote kwa mume wako, lakini katika hizo zote jaribu ukienda kutoa moja moja.
Mm.
Wacha nikupe mfano wewe mke wangu, mke mwenzangu, ya kwamba wakati unapokata miti, hukati mti unaanguka mara moja.
Mm. Mhm.
Unakata mti pole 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 pole, unakata hii, unakata hii, unapata mpaka dakika ya mwisho ule mti utaanguka. Kwa hivyo mama, usife moyo, yule mume atakuwa mume wa maana, na usijali, omba Mungu, Mungu akusaidie.
Mm. Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Mpenzi mtazamaji, tumeweza kuchambua mada za leo na tumeweza kujua tabia za wanaume, tumeweza kujua na vile mama amesema kuna wanaume wanaweza kuwa na tabia zaidi ya moja.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza pata ni kapera, ni mume anapenda mtembezi, anapenda kutembea na ni mume ambao ni mchoyo, mkavu.
Mm. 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 Mm.
Mama, usikate tamaa.
Mm-hmm.
Kitu tunapasa kukuambia sasa hivi ni kwamba huyo mume ni wako, na kumbuka wewe ndio utajenga hiyo nyumba.
Mm. Mm.
Tunaweza kukusihi uweze kumwombea na pia uweze kumvumilia na pia uweze kumrekebisha kwa njia ya upole.
Mm.
Hatusemi hivyo kisha kuja kumnyoshea mume wako kidole ukasema wewe ni mkavu.
Hapana.
Wamesema la, kwa njia ya upole, kwa njia ya upendo unaweza kumrekebisha mume wako.
Uh-uh. Mm. Mm.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa baadhi, unaweza kuchangia katika kipindi. Unaweza tuma ujumbe mfupi kwa nambari inayopita katika runinga yako. Unaweza pia ungana na sisi katika Twitter @hope_Kenya, na pia unaweza pia tufuata katika kitandazi almaarufu kama Facebook, Hope Channel Kenya, na pia vile vile unaweza tazama vipindi vyetu katika YouTube. Kama kuna kipindi ungeweza tuweze kujadili, kama kuna maswala ungeweza kujadili.
Mm.
Na hivi karibuni tutatembea pale, utatualika pale ungependa tuweze kutembea ndio tuweze kufanya live recording, uulize maswali yako. Kwa hivyo ukipenda uwe uchangie na uwe part of the production, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi, pia unaweza kutualika. Ni asanti sana kutoka kwa studio, tuonane wakati ujao. Kwa heri.